Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kuna swali nimeulizwa na moja kati ya ndugu zetu ili afaidike na tufaidike sisi pia, kwamba mtu anayejua lugha ya Kiarabu ndio anajua tafsiri ya Qur'ani kwa ile hali tu ya kujua lugha ya Kiarabu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Hii sio sahihi. Mtu yote anajua Kiarabu au yeye Mwarabu, sio maana yake Qur'ani ataelewa moja kwa moja.
Okay.
Huenda ataelewa baadhi ya Qur'ani, labda nasema asilimia 20-30, lakini sio maana yake ataelewa yote.
Okay.
Qur'ani Allah ameshusha katika lugha ya Kiarabu, lakini lugha ya Kiarabu ya language ya hali juu kabisa, na hawezi kuelewa mpaka baada tafsiri. Natoa ushahidi kama tatu. Wasahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa Waarabu wanaongea lugha ya Kiarabu fusha, sio kama leo sisi tunaongea lahja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yemen na lahja yao, mkoa mwingine Yemen na Sanaa haelewani, Misri na lahja yao, watu wa Algeria na lahja yao, Saudia wenyewe na kila mkoa na lahja yake, Kiarabu wenyewe, lakini kila mtu ana jinsi ya kutamka. Lakini wasahaba walikuwa wanaongea bilugha al-arabia quh, lugha ya Kiarabu ambayo original. Pamoja na hivi, kama aya inashuka wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume, aya tafsiri yake nini?
Okay.
Pamoja wao wanaongea lugha fasaha na lugha yao kabisa, wanauliza mara ngapi Sheikh Bashir kwa Qur'an anakuja wayasalunaka, wayasalunaka anil ahilla, wayasalunaka, watakuuliza, watakuuliza, watakuuliza.
Okay.
Manake walikuwa sehemu moja walikuwa wanaongea lugha ya Kiarabu fasaha, lakini itakuwa sehemu mengi ambayo hawaelewi mpaka mtume aje kumtafsiria.
Allahu Akbar.
Sasa na Allah Taala anasema katika Qur'ani, anaongea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anzalna ilayka dhikra, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeshusha Qur'an, tumeshusha kwako dhikri. Dhikri hapo inakusudia Qur'ani, tumeshusha Qur'ani hii juu yako, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili umtafsirie sahaba na watu Qur'ani hii tafsiri yake, wewe umtafsirie, maana hawezi kujua wote.
Okay.
Mtu anajua Kiarabu anaelewa Qur'ani yani asilimia nyingi, lakini sio maana yake Mwarabu mimi najua Kiarabu hamna haya tafsiri Qur'ani, siangalie Ibn Kathir na nini.
Okay.
Kama itakuwa hivi, kwa nini nchi wa Arabu yuko maahad na yuko madrasa na yuko shule yuko tafsiri? Kwa nini yuko tafsiri Ibn Kathir, tafsiri Qurtubi, tafsiri Jabir Tabari? Kwa nini tafsiri ulama zetu au tafsiri Qur'ani kama Mwarabu anaelewa moja kwa moja? Sio sahihi. Sio mtu anajua Kiarabu eti Qur'ani atajua moja kama, sio sahihi. Mimi nauliza swali moja, ina mambo mengi sana lakini muda fupi.
Naam.
Nauliza swali moja, kama mtu anajua Kiarabu anatafsiria hii aya hii jinsi yeye anaelewa. Allah katika Qur'ani anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka madha yunfiqun, watakuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu kitu gani watatoa katika mali yao. Qul al-afu, mwambie afu. Haya, afu Kiarabu tunajua, mwambie excuse me, samahani. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, wasahaba wanauliza Mtume Muhammad, fungu gani tunatoa katika mali yetu katika sadaka, kiasi gani? Yeye anasema al-afu minkum, afu mimi
Tatoa samahani.
Samahani sijui, maana al-afu maana sijui, excuse me, nisamehe. Mtume anaweza kufanya hivi? Hasha wakalla, hawezi kufanya hivi. Al-afu maana yake nini?
Allahu Akbar.
Nitoa tafsiri.
Malizia Sheikh.
Al-afu kwa tafsiri yake maana yake toweni mali yenu ambayo kitu umezidi kwa kiwango yenu ya kutumia.
Allahu Akbar.
Kiwango unatumia mizidi, sio zaka hii, sadaka kawaida, ile mizidi kiwango yako mtumizi yako ya mwezi mmoja, ile mizidi inaitwa afu, imezidi, toa ile sadaka, sio la afu ambayo wewe umetoa. Ya pili naongeza kachumbari.
Allahu Akbar.
Katika surati Yusuf Allah anasema wajaat sayaratun, kilugha yetu wajaa amekuja sayaratun gari.
Gari.
Sawa, ametoa katika Sayyidina Yusuf ndani ya kisima, walikuwa wanatembea na gari?
Allahu Akbar.
Hapana, sayara anakusudia haba.
Msafara wa ngamia kutembea, sio kusudi sayara gari. Sasa mtu anajua Kiarabu tu haitoshi, yeye shajua Qur'ani, hamna haja ya kutafsiri. Naam, yeye mzuri anaelewa kuliko sio Mwarabu, lakini lazima apate tafsiri, lazima asome tafsiri, lazima asome tafsiri wa Qur'ani. Wallahu a'lam, jazakumullahu khair.